Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Nilimsikia mgombea, nilimsikia alipokuwa kule Zanzibar, alikuwa anawaambia kwamba hao wa vyama vingine waliishiwa pawa. Nilimsikia mtawala akisema hivyo, eti kule Zanzibar, eti akina Mpina na hao akina Lissu waliishiwa pawa. Nataka niseme na nirudie tena, aliyeishiwa pawa ni yeye aliyepelekea kuweka mapingamizi ya nguvu mahakamani tusishiriki uchaguzi. Sasa kama mwanasheria mkuu wa serikali aliniwekea pingamizi, sasa huo kama sio uoga wa mapambano ni nini? Na mimi nataka niseme, kijana wenu, sijawahi kuogopa mapambano. Kama wanafikiri sijawahi kuogopa mapambano ya aina yoyote, asubuhi au usiku. Na kama wanafikiri kwamba labda ni kitu gani, wanasema tumeishiwa pawa. Mimi tayari hata mechi ya urafiki mwema zinatoka, kuna mechi zingine za urafiki mwema, za ujirani mwema au urafiki mwema zinaitwaje? Friend match. ACT Wazalendo, nasema kama wale tume hawawezi kuandaa uchaguzi mwingine haraka haraka, basi ufanyike hata zile mechi tu za kiurafiki zile, ili tuweze kuona nani aliishiwa pawa katika uchaguzi wa mwaka 2025. Nataka niwaambie kwanza, nimefurahishwa sana na umati huu wa vijana mliokuja kusherehekea sherehe hii ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Lakini la pili, mmeona viongozi wote hawa kuwapata, mpaka na sisi akina Mpina tumekuja. Manake ni kwamba tukio lenu hili limekubalika, na niwahakikishie kwamba sisi viongozi wenu tuko imara na tuko tayari.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.